God bless you. Na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo mpendwa, naamini ya kwamba umekuwa na wiki ya baraka na Mungu amekulinda kama vile amenilinda. Mungu akubariki sana. My name is Evangelist Joseph Mwiti and I'm saved. Jesus Christ is my Lord and my Savior. Na siku ya leo Mungu amenipatia neno kwa ajili yako la kukusaidia kuendelea na hii safari, na kama hujaianza ukapata kuianza, ni safari ya kupata kupokea baraka zako na kutumikia Mungu na kurithi ule uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Na siku tunasoma kitabu cha 1 Samuel chapter 3 verse 10, 1 Samuel chapter 3 verse 10 ambayo inasema kwamba Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Isikia Bwana anakuita, itika. Bwana Yesu anakupenda, anakuita katika jina la Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati ambako Samueli alikuwa mtoto mdogo, wakati alidediketiwa, alipeanwa kwa Mungu na mama yake. Na Biblia inasema kwamba alikuwa amelala karibu na lile sanduku la agano katika nyumba ya Bwana, wakati Bwana alipata kumuita. So katika neno la siku ya leo nataka kuzungumza neno ambalo nimeliita Mungu wa nafasi nyingine. Mungu wa nafasi nyingine ni kwa sababu Mungu miradi yake uwanga imehakikishwa. Yeye abahatishi, anachokifanya anakuanga na hakika ya kwamba kitafanikiwa, na hakuangi na kusema kwamba anataka kukuita na ukikataa ataita mtu mwingine. Kuna watu wanasemanga kwamba Bwana amekuita na ukikataa atatafuta mtu mwingine. Hiyo si kweli. Mungu akikuita anakuanga ana hakika, abahatishangi mambo yake anayoyafanya tangu mwanzo hadi mwisho. Anafanyanga kitu akijua kwamba utafanya kile ambacho anakuitia na anakutakia kupata kukifanikiwa. So Samueli alikuwa amelala kwa nyumba ya Mungu na Mungu akamuita mara ya kwanza, na kwa sababu alikuwa mtoto na hakuwa amesikia sauti ya Mungu tena tena, Biblia inasema kwa wakati huo sauti ya Mungu ilikuwa ndimu, hakuelewa ni nani anayemuita. Aliyefikiria namuita ni mzee kuhani aliyekuwa kwa hiyo nyumba, aliyemwendea akamwambia, niko hapa hivi sasa kwa sababu umeniita. So Samueli aliitwa mara ya kwanza, akafikiria mwenye amemuita yule ambaye alikuwa kuhani pamoja naye kwa hiyo nyumba, na akamwendea na akakosa kuelewa ni Mungu anayemuita, akapoteza hiyo nafasi ya mwito ya kwanza aliyoitwa. Na Biblia inasema kwamba Mungu akakuja tena akamuita Samueli kwa mara ya pili, na Samueli hakuelewa vile vile, akamwendea tena yule mzee ambaye ni kuhani, akamwambia kwamba nimekuapa kwa sababu wewe ndio umeniita. Na ikawa ya kwamba amepoteza nafasi ya pili. Na Mungu akakuja tena akamuita Samueli kwa mara ya tatu, na ikawa ya kwamba pia Samueli akamwendea yule mzee, akaenda akamwambia kwamba niko hapa kwa sababu umeniita. So mara ya nne Mungu alipomuita ndipo alipata kuelewa ni Mungu, ni kwa sababu yule mzee alikuwa anamwendea mzee alielewa kwamba kuhani akaelewa kwamba huyu kijana anaitwa na Mungu, na akawa akimweleza bila atanjibu. Na katika mstari ya 10 ambayo tumesoma ndiye alimuelekeza ya kwamba ayaseme, niko hapa mtumishi wako kwa Mungu, sema ninasikiliza. So wakati Mungu alimshea Samueli, ile mara ya kwanza alipoteza nafasi. Mungu alipomuita mara ya pili akapoteza nafasi ya pili. Mara ya tatu akaipoteza. Lakini mara ya nne akapokea yale makusudi ya Mungu kwa maisha yake, maana alimjibu na kuitikia. Na siku ya leo tunapoongea tukisema Mungu wa nafasi nyingine, tumekuwa na mfululizo ya mahubiri kuanzia Pasaka ya kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu, na akaja tena akasema sasa enendeni ulimwenguni kote. Ujumbe ukafuata kwamba Mungu atatupatia Roho wake Mtakatifu, atatusaidia na atatuwezesha. Watatu kwa ukisema ya kwamba Mungu ametuita Tukapate kutumikia yeye, na atatuwezesha kama vile ambavyo alitumia mtu anaitwa Samsoni. Samsoni na Yesu walikuwa na huduma ambazo ni tofauti. Maana ya Samsoni ilikuwa ya kupigania Waisraeli peke yao, lakini huduma ya Kristo ilikuwa ya kuhudumia ulimwenguni kote. Mpaka sasa nimeokoka na wewe mimi umeokoka ama utaokoka siku ya leo, ni kwa sababu Kristo alikuja ili kutuokoa na akateua mitume. Na ndio lazima Samuel nilikuwa nasema kwamba Samsoni alichagua mbweha 300 akawatuma kufanya kile angelikifanya mwenyewe, naye Kristo akachagua wale mitume 70 akawatuma mahali alitaka kwenda waende. So wanapotumwa, kinachotangulia ni kuitwa. Samueli aliitwa na Mungu akasuluhishe yale yalikuwa yameharibika kwa wakati wake. Kulikuwa na falling, kulikuwa na hali ya mwanguko kwa Israeli. Maana kule Israeli wakati huo, huyu kuhani anaitwa Eli, wale watoto wake walikuwa wamemkosanisha na Mungu, na Mungu akamkasirikia akawa muongelezi. So Mungu akatafuta Samueli amwelezee yale ambayo anaenda kuyafanya, na alipomuita mara ya kwanza hakuelewa, maana alikuwa mtoto. Mungu anakuita siku ya leo. Mungu anakuita ukasababishe, ukafanye kile angekifanya yeye mwenyewe, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa nchi, iwe ni ndani ya kanisa. Mungu anakuita ukafanye kile angetaka kufanya yeye mwenyewe. Na labda amekuita mara mingi sana na ukawa uelewi, maana wewe ni mtoto. Samueli alikuwa mtoto. Unaweza kuwa wewe kimiaka si mtoto, lakini katika ufahamu, katika understanding, wewe ni mtoto, ukawa uelewi kile anachojaribu kusema Mungu. Lakini siku ya leo tunasema, neno linasema kwamba Mungu amekupatia nafasi nyingine. Receive another chance by the grace of God. Kwa nguvu za jina la Yesu, pokea nafasi nyingine ya kuokoka, pokea nafasi nyingine ya kutumikia Mungu, pokea nafasi nyingine ya kutembea kwa nguvu za Jehova katika jina la Yesu. Samueli aliitwa mara ya kwanza akawa haelewi. Ni mara ngapi Mungu amekuita ukawa uelewi? Ni mara ngapi Mungu amekuzungumzia ukawa uelewi? Leo anakupea nafasi nyingine ukikubali kutubu dhambi zako, ukikubali kumpatia Kristo maisha yako, ukikubali kuambia Mungu akurehemu, unapokea nafasi nyingine. Huyo mtu anaitwa Samueli alimwendea huyu kuhani. Kuhani akaelewa huyu mtoto anaitwa na Mungu na elewi, na akampea ushauri, akamwambia fanya hivi. Wakati nilikuwa kijana mdogo baada ya kuokoka, tuliungana na uinjilisti, na yule kiongozi wa uinjilisti akasema huyu Joseph ndiye ataongoza mkutano ya open air siku ya leo, na nikasema ni sawa. Akanipatia microphone, nikasubana na microphone bila kujua nitaanzia na neno gani, maana kwa mara ya kwanza nikashindwa ni neno gani nitaanza nalo. Na akaniangalia akajua kuna shida mahali, akaniambia sema basi. Hilo neno moja tu basi lilikuwa limekosekana. Kwa sababu kama ni mtoto anahitaji Kuelekezwa akashauriwa na Roho Mtakatifu. Anahitaji kuelekezwa na wale ambao ni wakuu wake wa dini ama wale ambao ni wa viongozi wake. Anaweza kuta amekosea tu jambo moja ambalo linaweza sababisha yale maisha yake yapokee ule ambao ni mwelekeo mpya. Maana yule mtu ambaye ameienda njia, huyo mtu anayejua njia, yule ambaye hajawahi iendea njia haijui hiyo njia, lakini yule mtu ambaye amewahi kuendea njia anaijua. Kwa hivyo usiwadharau wale wakufunzi wako, usiwadharau wale watumishi wa Mungu. Unaweza ona kama ya kwamba wajui, lakini wanajua kuna mambo ambayo wanaweza kukushauri na maisha yako yapokee mwelekeo mpya ya kupata kuendelea. Samueli aliitwa, lakini Eli alikuwa anajua kuna itanango washa, bana alikuwa ashaitwa, amewahi kusikia sauti ya Mungu na alikuwa anajua jinsi ya kujibu. Katika siku ya leo, Yesu alipokuwa akiondoka alisema, nitawaashieni Roho wangu, Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wenu. Wakati utakubali mwito wa Mungu, Roho Mtakatifu atakuongoza, atakushauri, atakuambia uende njia gani usiende njia gani. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Huyo Samueli baada ya kupewa yale maagizo, Biblia inasema Mungu alipomuita mara ya nne, sio umeitwa mara ngapi? Sijui Mungu amekuita mara ngapi, ukawa usikii. Mungu anakuambia njoo nikuokoe, njoo nikubariki, njoo nikusamehe, njoo nikuhesabie haki, na wewe ukawa uelewi. Siku ya leo pokea nafasi ingine ya kusikiliza na kuelewa sauti ya Mungu akikuita, akikwambia njoo kwangu, shetani atakuangamiza. Kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua, lakini kazi ya Yesu ni kupata kukuokoa na kukupatia uzima wa milele. Samueli alisikia, akuelewa. Alipomwendea Eli, Eli nasakuwa ni haya maneno unasikia siku ya leo. Umekuwa katika hali ya kutokuelewa, lakini labda Eli yako leo ni hili neno ambalo nalolisikia. Eli inaweza onekana kama ni mtu wa kudharauliwa, mtu ambaye ako rejected, mtu ambaye ako lonely, mtu ambaye amepitwa na wakati, mtu ambaye labda anaonekana hakuna heshima ako nayo, lakini huyo Eli anaweza kukupea ushauri, hakuambia enda hivi, usiende hivi, sema hivi, usiseme hivi, na utapokea hali ya kutoka kwa confusion. Kwa hivyo Eli alimwelekeza Samueli, akamwambia sema Bwana Yesu, na akasema Bwana Yesu, na akapata kuokolewa. Kwa hivyo siku ya leo Yesu anakupenda, mkubali kwa maisha yako na utapokea uzima wa milele. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote ambao mnasumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Samueli alikuwa katika hali ngumu sana, anaitwa na sauti, nao ni mtu. Labda kama ni wakati wetu ungesema hayo ni masingaombo yanatenda kazi, lakini yeye kwa wakati wake, yule alikuwa ameambiwa habari zake sana, alikuwa anaitwa kuhani Eli, na alimwendea Eli akamwambia umeniita, lakini Eli akamwambia Bwana, enda ukalale mtoto. Siku ya leo Yesu Kristo anakupenda, anasema ukuje kwake, atakubebea mizigo mizito. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nakukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nisamehe dhambi na makosa, nimemkataa shetani. Kutoka siku ya leo mimi ni wako Yesu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Natangaza umeokoka, kwa maana imeandikwa kila atakayeita jina la Bwana ataokolewa. God bless you in Jesus name.